Mafupi. Neno la kwanza ni kuhusu misa takatifu ya malaika tunayoadhimisha siku hii ya leo. Kama nilivyowaambia pale mwanzoni mwa ibada takatifu ya misa, mwezi wa 9 katika mapokeo ya Kanisa Katoliki ni mwezi wa malaika. Ni mwezi wa malaika. Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha kwamba katika mpango wake mtakatifu wa kupanga wahudumu watakaomsaidia katika kazi kubwa ya uokovu, na malaika wako ndani. Tena bado tunakuta kwamba anawatumia malaika wakuu, anatumia malaika wa kawaida kama wa leo, misa ya malaika wa kawaida, lakini tena kuna malaika walinzi wetu. Tarehe 2 Oktoba daima ni sikukuu, ni adhimisho la lazima la malaika walinzi wetu. Kwa hiyo hapo ningependa tuingie kwenye tafakari kidogo juu ya Mungu na utaratibu wake wa wokovu, juu ya wahudumu aliowaweka, wahudumu watakatifu wa kutusaidia tubaki imara katika imani yetu kwake, katika imani yetu kwa kanisa, katika imani ambayo ina mahusiano makubwa na wokovu wetu. Yaani kufuata kwa dhati kabisa yale Mwenyezi Mungu aliyotufunulia yatusaidie kupata wokovu. Malaika wapo. Kwanza kabisa yeye mwenyewe kwa upendo wake akiwa katika fumbo hilo la Utatu Mtakatifu akatuumba kwa mfano na sura yake. Lakini mwanadamu alipoanguka anatupelekea mkombozi. Mhudumu wa kwanza kabisa aliyempeleka kwetu ni mwanaye mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo. Akatuhudumia kwa namna iliyojawa na upendo, iliyojawa na kujali, iliyojawa na huruma ya ajabu. Akatuhudumia kwa njia ya mateso, mateso ya msalaba, kifo chake msalabani, maziko na ufufuko. Amekuwa ni mhudumu wetu, ni mshenga wetu wa kutuunganisha na Mungu. Alitumwa na Mungu, ni mhudumu. Yuko katika mpango mtakatifu wa Mungu. Mhudumu wa kwanza kabisa ambaye tunamwona anang'aa katika safari yetu ya wokovu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Amekuwa mhudumu wetu, pamoja na kukaa nasi, akatembea na watu, akatembelea kwenye familia zao, akashiriki katika matukio ya watu, lakini Mungu alimtaka pia awe ndiye mkombozi wa wanadamu kwa njia ya mateso, mateso ya msalaba, kifo cha aibu msalabani, maziko ya kimaskini, lakini ufufuko. Akamfufua ili aweze kuwa mhudumu wa watu kwa namna ya pekee kabisa, kuwasaidia watu waweze kusimama imara, kutembea imara katika barabara ya wokovu. Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wahudumu wengine pia ambao walitumwa kwetu wayatekeleze mapenzi ya Mungu. Mama Bikira Maria anatuletea mkombozi, Mwenyezi Mungu anamtumia. Wahudumu wengine anamchagua Mtakatifu Yosefu aingie kwa namna ya pekee katika fumbo la ukombozi wetu. Mtakatifu Yosefu akatii, akayasimamia na kushiriki kwa kikamilifu katika maisha yake utaratibu wa Mungu, mapenzi ya Mungu katika kuleta mkombozi ambaye ni mhudumu mkuu, Mtakatifu Yosefu.
Mtakatifu Yosefu na watakatifu wengine na malaika walinzi. Malaika walinzi. Malaika pia wako katika mpango wake mtakatifu kama tunavyosali misa siku ya leo. Kwa ndugu zangu, tuone jinsi Mungu anavyotupenda, jinsi Mungu anavyotuhangaikia, jinsi Mungu anavyotutunza, sio kwa njia yake mwenyewe tu katika ujumla wa Utatu Mtakatifu, hapana, kwa njia ya mwanaye mpendwa. Amemtumia kama mhudumu mkuu kwa kutuhudumia, kwa kutuelekeza yale yote tunayopaswa kufanya, hata akamwaga damu yake kwa ajili ya kuliweka hilo vizuri kwa kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mama Bikira Maria ni mhudumu wa mafumbo makuu ya wokovu wetu, Mtakatifu Yosefu, watakatifu wa Mungu, lakini na malaika anawatumia kuwa wahudumu. Yaani wahudumu maana yake anawatuma wafanye kazi fulani, anawatuma walete neno fulani kwa kanisa, kwa kwetu sisi viumbe, anawatuma waje kwetu. Malaika daima huduma yao kubwa tunaona ni ile ya kutumwa, kupeleka habari, kupeleka habari. Malaika Gabrieli ametumwa. Malaika wanatumwa daima. Malaika wametumwa kwa Zakaria. Malaika ametumwa kwa Rafaeli. Malaika Rafaeli ametumika kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu ulivyo wa ajabu. Malaika, kama nilivyosema pale mwanzoni mwa ibada takatifu ya misa, ni wahudumu ambao hatuwapi nafasi sana, lakini wapo katika utaratibu wa Mungu, katika utaratibu wa Mungu kuhusu wokovu wetu. Kila siku malaika wapo pamoja na sisi, malaika walinzi wako pamoja na sisi. Kufanya nini? Kutuambia yale Mwenyezi Mungu anayopenda. Hatuwaoni, ni roho tu, lakini wapo, wanaishi, ni nafsi. Nafsi katika mpango wa Mungu sio lazima ionekane tu katika maumbo kama tunavyoonekana sisi. Malaika wapo, na kazi yao ni kupeleka ujumbe wa Mungu, kuwakumbusha watu juu ya ujumbe wa Mungu, juu ya mpango mtakatifu wa Mungu kuhusu wokovu wetu, ili tuweze kuwa vizuri. Sasa wanakuja kwa namna za ajabu. Ni lazima tuwe ni watu ambao kuisikia sauti ya malaika wanapotumwa, ni lazima tuwe ni watu waliojawa na imani, waliojawa na roho ya sala, waliojawa na imani, waliojawa na roho ya sala, walio na mazoea na mahusiano ya kujiunganisha daima na ulimwengu wa roho, jiunganisha daima na mbingu, jiunganisha daima na Mungu mtakatifu aliye huko juu mbinguni. Kama sio watu namna hiyo, hatuwezi kusikiliza sauti ya malaika. Lazima tuwe ni watu tuliojawa na imani, imani, imani kwa Mungu, imani katika mpango wake mtakatifu wa wokovu, imani katika yale mafundisho yote yanayotuagiza tuyaishi kama watoto wake tulioko safarini kurudi kwake, tukaishi naye kwa milele yote. Kama si watu wa imani, hatuko hai. Si rahisi kusikiliza malaika, kusikiliza sauti ya malaika wanaokuja. Ni viumbe, viumbe hata hapa sisi tulipo. Je, wanasema nini? Wanatunong'onezea nini katika masikio yetu, katika mioyo yetu ya ndani? Wanatuambia nini? Malaika wapo. Ndugu zangu, hili nawaomba sana, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie vionjo hivyo vitakatifu vya kuweza kusikiliza sauti ya malaika, ili tuweze kuwatumia. Kama nilivyowaambia, ukimuuliza dereva wangu atawaeleza. Hatuwezi hata wakati mmoja, hata siku moja kuingia kwenye gari tunaanza safari bila kusali. Tunasali Baba yetu, yani tuombe safari njema. Baba yetu, salamu Maria, atukuzwe. Moyo mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama wasafiri utuombee. Mtakatifu Yosefu utuombee. Malaika walinzi wetu mtuombee. Watakatifu wote wa Mungu mtuombee. Tunaondoka kwa jina la Baba na tunaondoka. Tunaondoka. Na tumeona maajabu katika masafari yetu ya usiku na mchana kama wahudumu wa Mungu.
Tumepita kwenye sehemu, tumeepushwa na hatari za ajabu. Ingekuwa tufe, lakini hatujafa. Siku nyingine ilikuwa tufe, hatujafa. Ilikuwa yani inatokea daima tunaposafiri hayo mabarabara ambayo kuna magari ya ajabu, tena kupanda kwenye hayo mandege. Tunaalika malaika watakatifu watuombee kwa Mungu, safari iwe salama. Na nyinyi kama Wakristo ni lazima. Ni kwa nini Mama Kanisa akaamua kuweka mwezi huu wote, mwezi wa 9, ni mwezi wa mlikuwa mnafahamu? Mlikuwa mnafahamu? Mwanzie baba paroko, Yaani hata mwezi wa kwanza ndio kazi ya maparoko, ndio kazi ya mapadri kuwakumbusha tena watu. Sisi katika Kanisa Katoliki tuna mapokeo ya kale, mapokeo mazuri ya kale ya vitu vingi sana. Sasa lazima muwakumbushe. Mwezi wa kwanza ni kwa ajili ya mwezi wa Januari ni kwa ajili ya nini? Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Mwafundishe Wakristo wenu. Hili ni Kanisa Katoliki. Tunatembea daima na mapokeo matakatifu, mapokeo mazuri na matakatifu ya kale katika kanisa letu. Lazima yawe hai katika matembezi yetu ya imani. Kumbe hilo lilikuwa naomba tukumbushane daima. Na leo baba paroko wetu anapokuwa amesimikwa rasmi kuanza kazi yake kama mhudumu mkuu, mhudumu mkuu wa kiroho, mhudumu mkuu wa mambo yote yanayohusu uchungaji, mhudumu mkuu wa shughuli zote za parokia hii ya Utatu Mtakatifu hapa Sanya Juu, shughuli zote za kiroho, za kimwili, za kijamii, za maendeleo. Kwa Waingereza wanasema infrastructure. Infrastructure ni nini? Miundombinu ya parokia, miundombinu ya vigango vyenu, yani makando kando huko nje yakoje? Makando kando ya huko nje kuna nini? Kuna nyumba ya watawa, kuna nyumba ya katekista, kuna shule ya watoto, kuna kahospitali ka parokia, barabara hizo zikoje? Kuna holo la parokia. Kanisa Katoliki sio ile jengo tu kama hili, tuna makando kando yetu, infrastructure, miundombinu. Yaani ni yeye anasimamia yote hayo. Na atawezaje bila kweli kuongozwa daima na Mungu Roho Mtakatifu, bila kuongozwa daima na malaika na watakatifu walioko mbinguni, bila kuongozwa na kusaidiwa daima na sala zenu? Hawezi. Mtume ni mkubwa, naye anahitaji pia sana msaada wa malaika, kusikiliza malaika wa Mungu anamwambia nini. Asiende tu kichwa kichwa, anajipeleka tu. Hapa hajafika kuja kufanya kazi ya biashara, sio kwamba amekuja hapa kwa biashara, anaunganisha mbingu na dunia hapa. Na hivi anahitaji daima maunganiko ya mbinguni, ajiunganishe na Mungu daima. Anahitaji sana malaika. Baba paroko, unahitaji sana malaika. Unahitaji sana malaika, uwasikilize. Na malaika mlinzi wako anakuambia nini? Usiondoke tu, usijimwage tu. Wewe umekuja kufanya kazi yako hapa. Umekuja kufanya kazi ya kuunganisha watoto wa Mungu na mbingu, kuunganisha watoto wa Mungu na maisha yajayo. Yaani kuwaweka katika, yani uwasaidie wewe pamoja na wao, mkiwa mnatembea hapa, mnaishi maisha ya huko juu, maisha ya umilele, lakini tuko huku juu. Ni lazima, yani tunatembea huko, lakini wasaidie kutembea huko, lakini wakati huo huo mioyo imeinuliwa huko juu mbinguni, huko makao yetu ya milele yalipo. Sasa hiyo ni kazi kubwa sana, nzito sana, iwe ni kwako, iwe ni kwa watoto wako wote, kuwaunganisha na mbingu, kuwaunganisha na mbingu, kuishi mbingu kabla ya wakati, kuishi matakatifu, ulimwengu wa huko juu wa kiroho kabla ya wakati. Ndio maana unaona kuna alama za kutusaidia, neno la Mungu, Ekaristi Takatifu. Yaani tunamwadhimisha Yesu na kumla Yesu ambaye ni mfalme wa mbingu. Tunamla, naona tunaonjeshwa mbingu kabla ya Wakati huduma yake ni ngumu sana, inahitaji sana msaada, msaada wa kusikiliza, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa malaika, msaada wa sala zenu, aweze kuunganisha mbingu na dunia. Mshenga ni mshenga wa Mungu, mshenga wa Mungu. Yeye pamoja na nyinyi muweze kutembea katika hiyo barabara ya uokovu. Sisi sio kwetu huku, tunaondoka. Kwetu sio kwetu huku, lazima tujiandae kuondoka. Sasa tunaondokaje? Ndio hiyo sasa viongozi wa kiroho wanawasaidia, wanawaelekeza daima, wanawakumbusha, wanawaita katika toba, na lazima mtoe ushirikiano hai kama nilivyowaomba. Fundisho la pili linatoka kwa Yesu, jinsi Yesu anavyodhamini maisha ya sala. Yesu amekesha usiku mzima katika sala. Alikuwa na jambo lake, alikuwa na utume aliyokuwa aufanye, kuwachagua mitume watakaosimamia kanisa. Kazi kubwa sana. Akiwa amebeba huko moyoni, linamsumbua. Hakuna mtu alikuwa anafahamu. Mungu anamsukuma sasa achague mitume, awatangaze mitume 12 watakaoendeleza kazi yake takatifu hapa duniani. Ilikuwa kazi kubwa sana kuweza kuainisha, kuwatambua wale ambao kwa kweli Mwenyezi Mungu tangu milele amewachagua ni wapi, ni wanani hao. Hapa kuna kuitwa na kuchaguliwa. Wameitwa sawa kuwa wanafunzi wa Yesu, na sisi tumeitwa wote kama wanafunzi wa Yesu, lakini kuna ambao amewachagua kwa kazi maalum tangu milele. Sasa ni wanani hao? Maana kundi la wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wengi wengi. Ilikuwa inamsumbua sana Yesu, akakimbilia kwa Baba amwangaze, ampe mwanga, amwangaze aweze kutambua kwa hakika katika wale wanafunzi wengi wa Yesu ni wanani hao aliowachagua tangu milele kuendeleza hiyo kazi yake hapa duniani. It was not easy. It was not easy at all. Ilikuwa ni ngumu. Katika moyo wake ilikuwa inamsumbua. Akakimbilia kwa Mungu Baba, akawa magotini usiku mzima akimwomba Mwenyezi Mungu, kesho asubuhi napoteremka huku mlimani ninaenda fanya jambo hili, nitawachagua wanani? Haikuwa rahisi. Kumbe mnaona kwe, mnaona sisi kweli, hata sisi wahudumu wa kiroho wakati mwingine unakuta pia tuna madhaifu makubwa, na nyinyi Wakristo watoto wetu ni hivyo hivyo, tunajimwaga tu kwenye shughuli, tunajimwaga tu. Yaani shughuli zetu tunazozifanya ziko chini ya mpango wa Mungu. Wakina mama, hata kwenda sokoni, hata kupika chakula, unajua ndio maana wakati mwingine mnapika chakula, yani chakula kinakuwa kibaya sana, yani chumvi muongeza sijui mara ngapi, ukiweka mdomoni tu unatema, kwa sababu yani hamfanyi kazi katika sala. Nyinyi watoto wa Mungu, hakuna chochote ambacho mnaweza kukifanya nyinyi wenyewe vizuri. Tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji tusaidiwe na Mwenyezi Mungu. Anatuelekeza kwa namna za ajabu kabisa, namna ya kwenda, mwongozo, mapito, tuweze kufanya yote vizuri kwa kadiri ya mpango wake mtakatifu yapendeze. Kweli tunajimwaga tu wakati mwingine, ni uzoefu, ni uzoefu. Nani hajui kwamba, nani afahamu safari, nani ambaye aende safari? Yani hatuanzi kwa sala. Tunapoingia kwenye gari, tujikabidhi kwa Mungu, tuombe Yesu atuongoze, awe dereva wetu, Mama Bikira Maria atuombee, watakatifu atuombee na malaika. Tunajimwaga tu, ni kawaida. Kwani kuna shida gani? Tunaenda kwenye sherehe, tunaenda kwenye sikukuu, tunaenda kwenye mazishi kule Rombo, tunaenda kule Moshi, tunaenda kule Majengo. Kwani kuna sababu gani kusali? Ni watu wangapi kwenye gari? Madereva mlio hapa, ni wangapi mkiingia kwenye gari mnasali? Nyosheni mkono mbele ya Mungu. Wachache sana. Sasa mwanze, tusijimwage tu, tusijiingize tu kichwa kichwa tu, tunafahamu nini? Sisi hatuwezi chochote bila Mungu. Tujinyenyekeshe katika mpango mtakatifu wa Mungu. Kila tunachokifanya kiko katika mpango mtakatifu wa Mungu. Sasa tukifanyeje? Kuchagua mitume ilikuwa katika mpango mtakatifu wa Mungu, kwamba kuna watu watakaochaguliwa Ni wanani sasa? Ni wanani tu, maana ni watoto wa dunia hii. Mwenyezi Mungu amechagua, anataka kuchagua watu wa kufanya kazi badala yake. Yaani aliyowachagua tangu milele, lakini wako hapa. Hatuwajui maana ya kuwapiga picha. Hakubandika vikaratasi kusema kwamba huyu ni mtume, huyu ni hakuna. Yesu anakwenda kuchagua. Jiwekeni kwenye nafasi ya Yesu usiku ule, muone jinsi ilivyokuwa ngumu. Wanafunzi wako ni wengi. Kuna kazi ya kutafuta watu watakaoendeleza kazi ya Yesu, kazi nzito. Watakuwa ni mitume, wataambukiziwa yale yote ambayo Yesu anafanya, wafanye kwa jina la Yesu. Wafanye kwa jina la Yesu. Kazi kubwa sana. Ni wanani? Akajiangusha katika sala usiku mzima. Tuone hapo kuna fundisho kubwa sana. Sala, yale ambayo tunapaswa kufanya yaliyopo katika mipango yetu ya siku ya kesho, na sala na Mungu. Hatuwezi kuyafanya vizuri, kufahamu namna ya kuyafanya vizuri, na yakawa ni kwa kweli ndivyo Mungu anavyotaka, bila kujiunganisha na Mungu, kujiunganisha na mbingu, ili tupate mwanga, ili tuongozwe, ili tupate baraka. Ni unyenyekevu pia kupata baraka kwa Baba aliyepanga haya yote. Tujiunganishe daima na mbingu, tujiunganishe na Mungu, ili iweje? Ili tupate mwanga, ili tuongozwe, ili tupate baraka. Unapoteremka huku chini, mambo yanakuwa mazuri na kila mtu anashangaa, anasema inakuwaje? Yaani kila mtu anaanza kuona wale mitume kwa kweli, yaani ndio wenyewe, yaani wana vipaji vya ajabu, hata nyuso zao zinaonyesha kwamba hawa tu ni viongozi wetu wa kiroho, walichaguliwa na Mungu tangu milele. Wamepatikanaje? Amewafahamu namna gani? Katika sala. Katika sala Mwenyezi Mungu anatuinua, anatuinua kwa mwanga wake mtakatifu, anatuonyesha mambo yake, anatuonyesha njia, anatupa baraka. Go, go and do like this. Nenda na ufanye namna hiyo. Na mambo ambayo tunafanya namna hiyo, tunabarikiwa sana. Kuwa na mipango ya kujenga nyumba mpya sio jambo baya. Kununua gari, kununua eneo jipya. Mipango yako nyumbani midogo na mikubwa. Tuanze kwa sala. Sisi ni watoto wa Mungu, hatuna chochote bila Mungu, bila Yesu. Tuwe na unyenyekevu wa kuona utupu wetu. Sisi hatuna chochote bila Mungu, bila Yesu. Lakini tunapojiunganisha na Yesu, tunapojiunganisha na Mungu, tunapoonyesha unyenyekevu wa kurudi kwa Mungu, kurudi kwa Yesu na kuomba maongozi yake, kuomba mwanga wake na kuomba baraka zake, utendaji wetu unakuwa tofauti kabisa. Kwanza katika tunapotenda tunakuwa na nguvu, tunakuwa na ujasiri wa ajabu, maana tuna vision, tunaona kwamba we are going to tutafikia pale, yaani tunataka kufika pale. Sasa ni nini unaposema unataka kufika pale, yaani nyumba yetu hii barabara ni tunaanza kuona ile minara ya kigango inavyopanda. Kwa hiyo mlango mkuu utakuwa pale na minara itakuwa pale na mingine sakisi. Tunakwenda kwa ujasiri, kwa nguvu. Tumepataje? Tunainuliwa. Sisi sio wa kawaida sisi. Kama tungekuwa kwa kweli tunajiweka katika hali hiyo ya maunganisho na Mungu daima, tukiwa tunatambua kwamba sisi ni wanani, tulikuwa katika hiyo imani kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wanafunzi wa Yesu, sisi tunafanya kwa kadiri tunavyoelekezwa na Yesu, tunavyoelekezwa na Mungu, tunavyoelekezwa na viongozi wetu. Tuanze na sala, tuanze na sala ili tupate nini? Tupate mwanga, ili tupate mwongozo, ili tupate baraka ya kazi ya utume, iwe ni kwa askofu, iwe ni kwa paroko, iwe ni kwa shemasi, wote tuwe na huo unyenyekevu wa kuanza mambo yetu na Mungu, kuomba mwanga wa Mungu, kuomba maelekezo ya Mungu. Tusijimwage tu. Tunajipeleka wapi? Tunaenda kwa nani? Ndio maana Tuanze kwa novena, tuanze kwa misa takatifu, tuanze kwa kusali kule nyumbani rozari takatifu kwa muda wa mwezi mmoja kabla tujaingia kwenye mradi huu tunataka kuanza hapa nyumbani kwenye familia. Mambo yatakuwa ajabu. Watoto walioko shuleni wakabidhini kwa Mungu, waombeeni daima na mualike wawe watu wa sala ili watambue Mwenyezi Mungu anataka wajifunze namna gani. Mwenyezi Mungu awape mwanga, Mungu Roho Mtakatifu awape mwanga wa kuelewa hayo wanayofundishwa. Awape mwanga, awape mwanga, awape baraka, wafanikiwe katika yale watakayofanya. Kwa sisi hatuko wenyewe. Hatuko wenyewe, na tunapomwacha Mungu, tunapomwacha Yesu, anasema sawa, go on, endeleeni. Lakini sisi tunaona tunavyoshindwa. Tunashindwa sana. Tunashindwa sana, mambo mengine hayafanyiki. Hayafanyiki hapo tu. Najiuliza ni kwa nini? Hii parokia ni ya miaka mingi. Ni kwa nini mambo yapo tu yamekaa tu kama uji lililopoa? Ni kwa nini? Hapa ni mambo ni baridi tu. Ni kwa nini unajiuliza unakwenda kwenye parokia ya miaka mingi tu, lakini unaona mambo hayaendi? Hawajiunganishi, they are not connected. Lazima mu be connected na Mungu, na mbingu, na Yesu. Na mkitoka huko mnaingia kazini, mnakuwa na nguvu za ajabu, mnakuwa na ujasiri wa ajabu, na mnakuwa na mwanga. Mnajitambua kabisa kwamba tunakwenda wapi, kwa sababu unaona maono yako kule mbele, tutashinda tu, si sisi. Kwa hiyo hilo tuko chini sana, limeingia mpaka kwenye kanisa. Tuko wadhaifu, tumeteremka katika sala, tunajimwaga tu. Tunafanyaje? Sisi hatuna, sisi Yesu amesema bila mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote, hamwezi. Na anasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28:20. Niko pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Sasa kama yupo lakini hatumwendee tumguzeguze tumwambie Bwana Yesu, hapa mambo yakoje? Hapa vipi? Ninafanyaje hapa? Nafanyaje hapa? Naomba mwanga wako, naomba mwongozo, naomba baraka. Hatuendi kwa Yesu na anatuacha tu. Yaani tunafanya fanya tu mambo kama watu wa kawaida. Mambo yetu ya kanisa yanaanza kuteremka sana, tunafanana na watu wa huko wa kawaida tu. Kwa nini na sisi ni watu wa juu namna hiyo? Sisi ni watu wa juu namna hiyo. We are connected. Yaani tuna muungano mkubwa na mbingu. Tuna muungano mkubwa na Mungu. Tuna muungano mkubwa na Yesu. Tuna muungano mkubwa na Roho Mtakatifu. Tuna muungano mkubwa na kanisa la juu. Ni kwa nini tunakuwa hivi hivi tu? We are not connected. We are not connected. Hatujakubali kujiunganisha na ulimwengu wetu na walinzi wetu wakuu na wakuu wetu wa kazi. Watupe mwongozo, watupe mwanga na watubariki twende kazini. Sasa hilo iwe ni wewe baba paroko, iwe ni nyinyi Wakristo hapo mlioko wachache, hilo naomba mlifanye kazi. Tumuombe Mwenyezi Mungu aturudishe kwetu, tufanye kazi pamoja na Yesu, tufanye kazi pamoja na Mungu, tufanye kazi pamoja na mbingu. Sisi si watu wa kawaida, ni watu wa juu kabisa, tumeunganishwa na mbingu. Je, tuko huko mbinguni? Hapana. Kwa hiyo hilo naomba tulifanyie kazi, na ndilo ambalo napenda tumuombe baba paroko wetu mpya ajiunganishe na Mungu daima, atafute daima mwongozo wa Mungu, maongozi ya Mungu, atafute daima njia ya kuondoka ya kwanza, na aombe baraka daima kwa unyenyekevu wote, aombe baraka daima kwa Yesu katika mafumbo matakatifu anayoyaadhimisha. Usiadhimishe tu, namwambia Yesu niguze hapa, hapa kuna project hapa, hapa kuna jambo hapa parokiani haliko sawa sawa. Kuna ndoa ambazo kabisa hii parokia inageuka kuwa sasa ni maasuria. Yesu, Yesu nipe nguvu, Yesu niangaze, mimi pamoja na kamati tendaji nifanye nini? Mimi pamoja na vyama vya kitume na mashirika ya kitume nifanye nini? Mimi pamoja na Wakristo wa hapa walio vizuri nifanye nini? Haiwezekani parokia ikawa hivi. Yesu nisaidie. Ataleta mwanga na mtaingia kazini mkiwa mmejaa ujasiri, mkiwa mmejaa nguvu na mkiwa mmejawa na mwanga kutoka juu, na mtashinda. Parokia itabadilika, itakuwa ni ya Yesu, itakuwa ni ya Mungu, itakuwa imeunganishwa na mbingu, connected with heaven. Itakuwa imeunganishwa na mbingu daima. Tumuombe Bwana Yesu hilo. Tumelegea mno katika sala. Tumuombe Bwana Yesu aturudishe katika uhai huo wote kabisa, kuanzia Askofu anayezungumza kuanzia na mapadri na watawa na nyinyi wote, tumeteremka katika kutafuta maongozi ya Mungu kwenye sala, tunajimwaga tu. Na ndio maana hakuna mambo ya kushangaza, hakuna alama za kimbingu zinazoonekana katika kazi zetu. Tunafanya fanya tu kama za kwetu. Kazi zetu sio za hapa, tunamfanyia Yesu. Na hivi lazima ziwe na alama za mbingu. Ziwe na alama za mbingu, zikamate mioyo ya watu. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.